Hawa ni jasiri, hilo ndo jambo ambalo nililiona. Lakini kingine, binti yake Hawa alisema ana mtoto na akasema mtoto wake anamuuma sana. Anasema kila siku mtoto wangu analia, anasema mtoto wangu hana furaha kwa ajili yangu, natamani ninyanyuke mtoto wangu anione ni mzima. Nikamwambia Hawa kipenzi, tupo. Nikamwambia sisi mama zake tupo pamoja na wewe upo, utanyanyuka na binti yako atakuona katika uzima tena. Naahidi kwamba tutamsaidia binti ya Hawa, tutahangaika na yule binti pamoja na mama yake, kwa sababu ni watu pekee ambao walikuwa wanamuumiza sana Hawa. Hawa aliniambia mama yake anamuumiza sana. Ananiambia wakati mwingine anaumia, anavumilia, anajikaza na kupretend kwamba hana maumivu ili mama yake aweze kupumzika. Ananiambia wakati mwingine mama anashindwa kulala, mama ana maradhi yake, ana sukari, ana vitu kama hivyo, basi anashindwa kupumzika kwa sababu mimi naumwa, basi najikaza, najidai siumwe ili mama yangu aweze kuwa na amani. Kwa hiyo mwisho wa siku nimeona Hawa alikuwa ni jasiri. Pili, Hawa ametuachia mama yake mzazi pamoja na binti yake. Ni jukumu letu kumwangalia mama pamoja na binti.